Kisha faida ya tatu, mashaka wanasema la yajuzu lidhaifi an yutila aliqamata inda mudhifihi hatta yuhrijahu, haijuzu kwa mgeni kurefusha ukazi wake kwa mwenyeji wake mpaka amdhikishe, illa idha alima raghbata almudhifi bidhalika, isipokuwa pale atakapojua takwa la mwenyeji juu ya hilo, katika hilo kwamba mwenyeji wake anataka abakie, akajua kwa yakini kwamba anataka abaki, basi hapo watabaki. Na mara nyingi wageni hawa ni wale wageni ambao wanakuja na neema. Karibu mgeni, si ndio? Mgeni akiingia ndio takhfifu ya wenyeji. Pana wageni wenye kujielewa. Hao mara nyingi watu hawapendi waondoke. Yuko mgeni akifika, kwanza mwenyewe amekuja na masurufu, zawadi za maana. Kaja na michele, mafuta na nini, kaja nazo. Alafu akitoka akirudi kaja na nyama. Akienda kazunguka sokoni, si kaja na biskuti za watoto. Akienda kaja na magauni. Mgeni huyo anataka aondoke. Kila akiaga, hem, tulia bwana, una haraka gani ndugu yangu bwana, haraka gani bwana? Au pengine wala sio mgeni wa hivi, lakini nyinyi mnapenda abaki kwa nafasi yake kwenu, ni muda mrefu hajaja, akikaa siku tatu mnaona ni siku chache, nyinyi ndio mnamhamasisha, hapana bwana, bora uondoke wiki ijayo. Kila aking'ang'ana, tunaomba ubaki wiki ijayo inshallah ndio uende. Ukiona kwamba wenyeji wako wana raghba ya kubaki na kusisitiza, basi hakuna ubaya, hakuna ubaya kubaki.